Filamu yetu leo inaanzia hapa. Binti mmoja ajulikanaye kwa jina la Ana amekuwa akiishi na baba yake pamoja na mama yake, lakini binti huyu amekuwa akiingiliwa kingono na baba yake pindi ambapo mama yake anakuwa hayupo. Lakini leo hii binti alikataa kufanya mapenzi na baba yake, na baba yake alipojaribu kumlazimisha binti kufanya naye mapenzi, binti akaamua kumsukuma baba yake ili aweze kujiokoa, lakini kwa bahati mbaya baba aliangukia kichwa na kuweza kufariki pale pale. Haikupita muda, polisi wakaja wakamchukua binti wakampeleka mpaka mahakamani. Basi binti akahukumiwa miaka ya kutosha ndani ya gereza, na binti anakwenda kuanza maisha yake mapya gerezani. Lakini kumbuka, gerezani kuna tabia nyingi za ajabu ambazo zinaendelea. Basi binti alipofikishwa gerezani, kila mmoja alikuwa akimshangaa, wanaona kama ni keki mpya imeingia ndani ya mjengo. Sio mwanamke anamtamani, wala sio wale maafanda wa kiume wanamtamani. Binti atasurvive maisha ya gereza au afanyiwe mchakato aweze kutoka, lakini bado inakuwa ni ngumu. Kumbuka ni kesi ya mauaji inayomkabili, na ni kweli yeye ndiye aliyeua, lakini majaji hawajaangalia kwa nini amemuua baba yake. Wao wanaangalia kitu cha mwisho, yeye ndiye aliyemuua baba yake. Maisha ya Ana gerezani yamegubikwa na huzuni kubwa pamoja na majonzi, kwani kila wakati Ana amekuwa ni mtu wa kulia. Imefika hatua Ana hata chakula anamwagiwa, yaani chakula ambacho ilibidi ale yeye anamwagiwa na wenzake. Lakini pia hao wenzake wamekuwa wakimkamata Ana mara kwa mara, wakimpeleka kwenye vyumba vya siri na kuweza kumpiga sana. Lakini maskini ya Mungu, Ana asijue ya kwamba katika magereza kuna makundi, na yeye ili awe salama anahitaji kujiunga na kundi lolote lile. Lakini baada ya kupokea kipigo kutoka kwa wenzake, aliweza kupatiwa matibabu na baadaye akakaa sawa. Ana akafika katika uongozi wa magereza ili aweze kupatiwa msaada, na kiongozi aliyekutana naye anajulikana kwa jina la Frank. Akamwambia Frank, mimi nakutana na manyanyaso makali huku gerezani. Lakini Frank akamwambia Ana, ili mimi niweze kukusaidia ili uweze kuwa salama katika ile gereza, ya kupasa tuzagamuane, yani unipatie uloda. Ana akakataa kugawa uloda, ikamlazimu aweze kuondoka. Ana alipokataa msaada wa Frank, bado mateso kutoka kwa wafungwa wenzake yaliendelea, tena ni kama yalizidi mara mbili yake. Ana ikafika hatua kama mwanadamu akawa amechoka. Unajua sisi wanadamu ikifika steji akili imechoka, moyo umechoka, unafanya maamuzi mengine. Basi Ana hakuamua kukaa kimya, aliamua kuanza kupambana nao. Lakini kila alipokuwa akipambana nao alikuwa anapewa adhabu, na leo baada ya adhabu yake kuisha akarudishwa tena kwa Mr. Frank kwa ajili ya mashauri zaidi ya kinidhamu. Sasa mpige hesabu, Ana huyu anaonewa na wafungwa wenzake gerezani. Anapopambana nao anapigwa adhabu, tena anawekwa kwenye vyumba vyenye giza. Alafu baada ya adhabu kuisha anarudishwa tena kwa mtu ambaye ni kiongozi wa magereza ajulikanaye kwa jina la Frank. Lakini kumbuka huyu Frank alikataa kumsaidia Ana, alisema ili mimi niweze kukusaidia wewe ni lazima angalau kidogo tuweze kuzagamuana. Basi Ana aliporudi kwenye selo yake akaamua aungane na kikosi, kwani magereza kuna vikosi tofauti tofauti, au kwa lugha nzuri nitumie magenge kadhaa kadhaa. Basi Ana akaamua ajiunge na genge mojawapo ili aweze kujilinda, kwani manyanyaso anayopata kutoka kwa wafungwa wenzake yawezekana yakapungua. Basi Ana alipojiunga na hilo genge akapigwa tatuu, akapigwa alama. Kila genge linakuwa na alama yake. Basi Ana akawekewa alama yake. Lakini ikawa ni siku nyingine tena, basi Ana akapata mwaliko kutoka kwa mama yake.
Yaani mama yake akawa amemtembelea Ana ndani ya magereza. Lakini cha ajabu, mama mtu yeye analalamika baba yake na Ana ameweza kufariki. Yaani Ana amemuua baba. Basi mama mtu akaanza kumfokea kwa kiasi kikubwa sana mwanaye, lakini pia akaweza kumtandika na makofi, asimpe Ana room ya kuweza kujitetea, asimpe Ana room ya kuweza kumwelekeza ya kwamba baba alikuwa ananifanyia hiki na mimi sikumuua kwa makusudi, ilikuwa ni harakati za mimi kuweza kujiokoa. Lakini kwa hasira mama akaondoka. Lakini angalia, mtoto yupo gerezani, anahitaji faraja kwa wakati huo. Mama hautaki kumsikiliza mwanao, kisa tu kipenzi chako ameweza kufariki. Lakini yawezekana ungemsikiliza mwanao, ungeweza kumsaidia. Yawezekana wewe ndio ungekuwa wakili namba moja kuweza kufanya mwanao aondokane na hali ya kuishi magerezani. Baada ya Ana kufanyiwa fujo tena ndani ya magereza, akapelekwa kwa Mr. Frank tena. Mr. Frank awamu alichoamua akampatia na madawa ya kulevya ili aweze kumtumia. Na kweli Ana alipotumia madawa ya kulevya akawa hana namna, Mr. Frank akaweza kumtumia. Na hii ikawa ni tabia ya mara kwa mara kwa Mr. Frank. Kumbuka madawa ya kulevya yanatengeneza alosto. Lakini Ana aliporudi kwa wenzake aliwaambia hali halisi, lakini kutokana na tabia ilikuwa imebadilika sana, wenzake hawakuweza kuvumilia, wakaweza kumfukuza. Ana akajiunga na genge lingine la madawa ya kulevya. Ana tangu amejiunga na vikundi vya madawa ya kulevya amekuwa ni mtu wa fujo kila wakati, haelewani na wenzake, haelewani na marafiki zake, hata wale ambao walimpokea kwenye genge ikafika hatua wakawa wanamkataa Ana. Lakini hivi vyote Mr. Frank amepandikiza kwa Ana. Kumbuka madawa ya kulevya anampelekea mtu alosto, anakuwa na kiu ya kuendelea kuyatumia. Lakini si hivyo tu, hata akili inaweza ikahama kidogo. Ndicho ambacho kinamkuta Ana. Hawezi sometimes kukaa peke yake, anajikuna kila wakati, anacheka peke yake. Yote hii ni kwa sababu ya Mr. Frank amemtengenezea Ana. Kumbuka Mr. Frank ndiye kiongozi wa hili gereza, ana control tabia mbalimbali. Kwa maana hiyo kila kinachotokea ndani ya magereza basi yeye ndiyo mtu wa kwanza kuhusika navyo au kuweza kutatua. Kwa maana hiyo amemtengenezea Ana hali ambayo kila wakati itakuwa inamfanya aweze kukamatwa na kurudishwa kwake, na yeye ndipo anapata chance ya kuweza kumtumia Ana. Lakini sehemu yoyote ile ambapo pana ubaya hapakosi kuwa na wema. Basi rafiki mmoja akamwambia Ana ya kupasa uweze kuachana na haya madawa, hili kundi ambalo umejiingiza si salama. Lakini Ana hakuweza kumwelewa, akamwambia mimi nitawezaje kuacha haya madawa, tayari nimesha asilika. Lakini haukupita muda mrefu tena, fujo nyingi sana zikawa zimetokea. Maaskari na wao wakafika eneo la tukio kuweza kuamulia ule ugomvi. Lakini cha ajabu, Ana akawa ameshika mpaka kisu, anatamani kuweza kujiua, anaona maisha yake si kitu. Imefika stage anaona kabisa mimi maisha yangu ni bora niweze kufariki. Lakini kinachompelekea hivyo sio yeye, ni madawa ambayo anaweza kuyatumia. Kutokana na fujo ambazo Ana amekuwa akifanya au ambazo amekuwa akifanyiwa na wenzake, leo hii yupo katika selo yake hata hawezi kujitambua. Kwa bahati nzuri, askari waliokuwa wanafanya ukaguzi katika zile selo wakagundua katika selo ya Ana kumetapakaa damu na Ana amelala chini hata hawezi kujielewa. Ndipo askari alichoamua kumchukua Ana na kuweza kumpeleka eneo la matibabu. Basi Ana anakuja kuzinduka, anajikuta tayari yupo katikati ya matibabu na yeye hajielewi kabisa amefikaje hapo. Ana alipotoka katika chumba cha matibabu aliomba kukutana na mama yake, lakini maajabu, alipokutana na mama yake pale pale mama yake akaomba msamaha, kwani tayari ameisha ujua ukweli nini ambacho kilifanyika. Lakini Ana anaporudi katika sela, bado Mr. Frank anaendelea kumwita na kufanya naye mazungumzo.
Na ilipokuwa usiku mwingine tena, Ana akaitwa na Mr. Frank. Alipofika akakuta Mr. Frank ameandaa kagitaa ili aweze kujiliwaza liwaza japo kidogo tu. Kwa kuwa Ana ameanza harakati za kuweza kujikomboa, akaamua aondoe tatuu ambayo alichorwa na wenzake. Kumbuka ile tatuu inaonyesha yeye yupo katika genge fulani. Baada ya wenzake kugundua ya kwamba amejiondoa tatuu, waliweza kumjeruhi vibaya sana, na Ana moja kwa moja akafikishwa katika kituo cha matibabu. Lakini Ana alipata msaada kutoka kwa nesi aliyekuwa anamtibu, kwani siku hiyo Mr. Frank alipofika kumtembelea Ana akaanza kumgusa maeneo ya mapaja, na ndipo nesi akagundua huyu jamaa yawezekana anamla huyu binti, na ndipo nesi akamwambia Ana ya kupasa uweze kurekodi kila kinachoendelea. Mr. Frank ikitokea amekuita basi fanya una rekodi, uwe na evidence, yani uwe na ushahidi. Bwana gerezani kusikia tu. Lakini Ana kwa sababu alikuwa amedhamiria kuweza kutoka magerezani, kwa kweli akapatiwa msaada wa kakamela kadogo na rafiki yake. Sasa rafiki yake hatujui wapi alikokatoa hako kakamela kadogo, ndipo akaweza kumpatia Ana. Basi ulipofika usiku, Mr. Frank akamwita Ana kama kawaida yake, kwani Ana kimekuwa ni kipozeo chake. Basi leo hii Mr. Frank hakujua kana kwamba Ana anayo kamera ndogo ambayo inachukua tukio zima namna ambavyo wanafanya. Hata hivyo, hazikupita siku nyingi, kamati za magereza zikawa zinatembelea magerezani. Walipofika kumhoji Ana, Ana akawaambia kile ambacho Frank anamfanyia, amemgeuza kama mke wake pasipo yeye kupenda. Lakini Mr. Frank akawa anakataa ya kwamba yeye hahusiki na hizo tuhuma anazozungumza Ana. Lakini kwa mshangao mkubwa, Ana pale pale akasema mimi ninao ushahidi. Akatoa kale kakamera akaonesha namna ambavyo Mr. Frank amekuwa akimtumia kama mke wake tena kwa kulazimisha. Basi pale pale kamati za magereza zikatoa hukumu kana kwamba Mr. Frank akamatwe na yeye afikishwe katika vyombo vya sheria. Na kamati ya magereza kwa sababu ikawa imejiridhisha, ikaamua imwachie Ana aweze kurudi nyumbani. Basi Ana anaachiwa kutoka magereza na anarudi nyumbani. Bwana mimi ni Benal Cinema, hakikisha umesubscribe.